Hapa Babati tuna mahusiano mazuri sana ya kistratejia na wadau wote unaowaona hapa. Hatuna historia sisi ya kuwa na vikwazo tunapotekeleza shughuli zetu. Tumekutana mara nyingi sana, japokuwa muundo labda haukuwa huu, lakini kwa maana ya wadau, sura ni hizi hizi na taasisi ni hizi hizi. Tumekuwa na vikao vingi sisi na tumekuwa na mazoezi mengi sana yanayohusisha afya ya wananchi wetu. Chanjo za polio, COVID ndio ilikuwa safari ndefu zaidi. Na maeneo yote nyinyi ndio mna data, maeneo yetu sisi tumefanya vizuri. Si ndio jamani? Yaani hakuna sehemu sisi tumewaangusheni au tumejiangusha wenyewe niseme. Maeneo yaliyo mengi tumefanya vizuri. Wakati fulani approach namna tunavyoanza zinakuwa zina changamoto, lakini huwa tukikaa tukikubaliana, safari yetu huwa ni nzuri sana. Viongozi wa dini wametushika mkono sana. Wazee maarufu kama mzee aliyemaliza kuongea hapo wameplay role kubwa sana, kwa sababu wao wana historia kidogo kwenye vifua vyao. Kuna maeneo wakienda wakizungumza, mwitikio wa jamii unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wapongeze kwanza kwa kutuletea jambo hili, na mimi ni kuahidi kwa niaba ya serikali hapa na wadau wote na wananchi wa Babati, hii kitu sisi tumeipokea kwa mikono miwili, na baada ya nyinyi kuondoka tutawasiliana halmashauri, tutakaa sasa kikao chetu cha ndani baada ya haya mliotuachia. Umetuonyesha hapa tunabidi tuwe na mpango, tuwe na mambo mengine, tutatengeneza sisi mkakati wetu wa ndani namna gani tuna approach kazi yetu, kwa sababu pia unaweza ukakuta mlipuko ukatokea ndio tunataka kukaa, alafu tunataka tukae kwa muda mfupi sana tuende kazini. Sasa tukajikuta tunaulizana maswali wakati matatizo yanaendelea. Kwa tutatengeneza approach ya namna ya kubadilishana taarifa, tatizo likitokea nani amwambie nani, nani afanye nini. Lazima tuwe na kama SOP hivi. Nikisema SOP nafikiri inaeleweka. Lazima tuwe na SOP hivi ya kila mtu kujua tatizo likitokea, nani anatakiwa kukimbia hapa, nani anatakiwa kukimbia, kwa sababu unakuwa ni muda wa kureact, sio muda wa kukaa na kufanya vikao. Tutakaa na tutakubaliana, na kwa sababu ni jambo kidogo limeanza, tutawapigieni simu wakati fulani, tutawatafuteni, fungueni milango mtuelekeze, lakini tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu nina mwaka sasa hivi karibu watatu hapa hatujawahi kushindwa jambo kwenye mambo haya. Hatuna historia hiyo. Kwa hiyo hata hapa tunaamini tumeletewa instrument nyingine ambayo inakuja kutuongezea uwezo na kutupa mbinu nyingine nzuri za kuweza kufanya vizuri. Lengo mama ni lile lile, kutii maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan la kulinda afya za wananchi wake ili shughuli sasa za maendeleo na kukuza uchumi ziendelee vizuri, kwa sababu afya ndio mtaji wa kwanza.
Tumepewa assignment kwamba lazima tutengeneze network ya referral, kwamba yule mgonjwa atafika kanisani labda kwa ajili ya kuomba maombezi, lakini unakuwa una hizi dalili, basi mrefer aende kwenye huduma za kutolea, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini na pia hapa kuna watu wa tiba mbadala. Sio kila ugonjwa unaweza kutibu kwa taaluma yako. Sasa kitu kama kipindupindu ukijifanya unatibu, maana mwisho wa siku na wewe tumekupoteza, mgonjwa tumempoteza, na familia ambayo huyo mgonjwa ameenda tumeipoteza. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu hizi referral system. Lakini
Hili swala la kinga, programu hii inalenga kutoa elimu. Kwa hiyo tutakuja na package zote ambazo tutahakikisha kwamba zinafanya orientation, na hii haitakuwa na mipaka kwenye jamii zetu. Tutaenda mpaka huko makanisani na bajeti yetu, na bahati nzuri amekuja na habari njema kwamba tunaweza tukapata fursa tukaiandaa hiyo bajeti, na mwisho wa siku baada ya kuiandaa ikipata mibaraka tutafanya implementation. Kwa hiyo tutafika kote, lakini rai yangu kwa viongozi wa dini, naomba kitu kimoja. Sisi sote ni mashahidi, wakati mwingine unakuta mgonjwa pengine ameshafika kwenye maeneo ya dini. Unajua siku hizi imani tunaamini kwamba Mungu ndo kila kitu. Wakati mwingine wenzetu wanaweza wakapokea mgonjwa, lakini kwa kuchelewa kugundua kwamba hili ni tatizo pengine la mlipuko, wao wakaendelea kukaa na yule mgonjwa katika itifaki za maombezi zaidi. Sasa mwisho wa siku unakuta alikuwa mmoja, wanakuwa wote wanajumuiya wote ndani ya kanisa au ndani ya msikiti, na pengine inaweza ikaleta shida tena mpaka kwenye jamii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Baada ya hili sisi tutajipanga tuone namna gani ya kuipeleka hii elimu ili hawa viongozi wenzetu wa dini na wanadini kwa ujumla waweze kuwa na utashi wa kutambua kwamba dalili za milipuko mapema na kuweza kuwasiliana na sekta husika za afya kuweza kufanya intervention.
Sisitiza taarifa. Ili tuone kamati hii inafanya kazi, lazima tuone kuna taarifa. Elimu imefikia kiasi fulani kwa wananchi, tunategemea tuone taarifa, ulielimisha ugonjwa gani na jamii gani uliweza kupelekea taarifa. La mheshimiwa kuhusu nembo tutalifanyia kazi, zinapokuja Manyara Uhadzabe tutaweka hizo nembo kwa ajili ya kufikia mahitaji ya watumiaji.
Nishukuru wizara kwa kutufikia na mawazo mazuri haya. Lakini niseme tu sisi tuko tayari, na katika programu za taasisi za dini mambo ya afya tunayatilia mkazo sana, na milango iko wazi. Tunachoomba tupate ushirikiano kutoka wizara kutuletea wataalamu kwa ajili ya kuelimisha waumini ambao tunao.